E bwana, msanii Ibraah anazidi kukiwasha. E bwana, kuna baadhi ya watu walisema kwamba Ibraah akitoka pale Konde Gang atakwenda kufifia. Baadhi ya wachambuzi feki hao walisema kwamba atakwenda kufifia, lakini sasa hivi Ibraah anawaambia, anaonyesha kuwa kweli bidii zangu na Mungu pia yupo, nazidi kupambana na milango nazidi kufunguka. E bwana, sasa hivi ni show ya msanii Ibraah, amejaza hapo, unaona amejaza umati, anapiga show moja mbili tatu hapo na watu wanazidi kumfurahia. Unajua Ibraah hawezi kupotea kimziki, akipotea basi ni uzembe wake, lakini Ibraah hawezi kupotea sababu Harmonize alimtengenezea fursa nyingi sana. Unaona alifanya kolabo na watu wengi akajuana nao, watu kama vile aliweza kufanya kolabo na kina Sat B, kuna huyu jamaa ambaye anajulikana kama Vanilla, kuna mwingine anajulikana Misso Misondo, kuna mwingine anajulikana huyu wa Singeli huyu yani amefanya kolabo na wasanii wengi. Yani kwa hiyo ile muda akiona mambo ya hayaendi sana anaweza kumpigia mwanae, bwana vipi, si tufanye kolabo hapa, na akifanya kolabo inaenda na anazidi kupata upepo wake mjini. Lakini tofauti na Anjella, Anjella unajua alikuwa amekaa pale kidogo, alafu Anjella alikuwa amefanya kolabo kidogo sana, mara nyingi alikuwa anaimba mwenyewe sana sana, alikuwa anaimba na Harmonize tu, mara unaona Anjella peke yake kidogo, unaona ameimba na Harmonize. Lakini Ibraah huyo basi alikuwa anafanya kolabo nyingi sana. Sasa hivi Ibraah bado yupo anaendelea kutengeneza hit song, ameweza kupiga hit song ile ya Uhakika na Uhakika ambao amefanya remix na Jay Melody, na hata pia ameweza kufanya remix na msanii Zuchu ambao ni nyimbo imezidi kufanya vizuri, imezidi kupokelewa vizuri. Kwa hiyo basi yani tunaona kabisa msanii Ibraah nyota yake inazidi kuwa vizuri, na hivi karibuni atafanya makubwa. Sasa hivi ataenda kufanya makubwa. Imetimia mwaka mmoja tokea atoke kwa Konde Gang, sasa hivi anazidi kujitegemea peke yake. Anjella pia anazidi kujitegemea peke yake, lakini sasa hivi Anjella kidogo amepotea, tumsikii tena huku. Mara ya mwisho kumuona kwenye show ilikuwa show hizi za Kizimkazi hizi hizo show za siasa hizi, lakini sasa hivi hatujamuona tena, sijui yupo wapi. Unajua Anjella naye kuna muda alikuja akasema kuwa ameachana na mziki, sasa hivi yeye ameokoka. Sasa unajua ukisema vile watu huwa wanakutoa tayari kwenye mziki. Baadaye akaja akarudi tena akasema amerudi kwenye mziki. Sasa inakuwa kama haueleweki, lakini kikubwa yupo Anjella, bado anaendelea kuimba vizuri tu. Ni show ndio ambazo hapati, show za huku mjini hapati sana na hatumuoni sana, na nyimbo zake akitoa promotion hatoi, haekezi vizuri kwenye nyimbo, promotion inakuwa ndogo, ndio maana unaona ngoma hatuzisikii. Lakini kikweli Anjella yupo na Ibraah pia yupo. Ibraah ndio ambaye anazidi kufanya vizuri sana. Unajua mtazamaji, kama una jambo lako usisikize ushauri mwingi wa watu. Unajua kuna baadhi ya ushauri sikiza, lakini kuna ushauri mwingine puuzia, sababu unajua kila binadamu anaongea jambo lake, yani inazidi kukukera wewe. Kila binadamu anaongea jambo lake, sababu nikupe mfano tu, Harmonize alipokuwa anatoka WCB, watu wengi walisema kuwa Harmonize hawezi kabisa kushindana na Diamond Platnumz, atapotea, atapotea na hata mziki wake ndio kuisha hivyo. Lakini sasa hivi Harmonize ameweza kung'ang'ana, mtazamaji, ameng'ang'ana, ameongeza bidii mpaka sasa hivi amefikia pale. Wachambuzi wengi na mameneja wengi hawaamini mpaka leo hii. Ukimwona Harmonize anaimba vizuri kizungu tu, ujue basi amepambana. Angelegeza kamba angepotea kimziki na watu hawangekuwa wakimzungumzia mpaka sasa hivi, lakini Harmonize alitia bidii na mpaka sasa hivi yupo. Alitia bidii kote huko kwa waganga, sijui kwa wapi kote, akaenda akatia bidii mpaka sasa hivi yupo na anazidi kushika nambari moja Bongo Flava. Na hata pia Ibraah akifata mienendo hii ya Harmonize basi atazidi kusonga. E bwana, ngoja niweze kukuwekea show yake hapa akiwa anaburudisha watu. Usikose kuitazama hii show ya mzee Ibraah.